Ule wakati tuwasikie wale ambao hamu yetu, wacha nianze na
Elvis. Yeah.
How's it? You right?
I'm cool.
All right. You're cool.
Yeah.
Tell us, tell Zanzibar and Tanzanians what should expect from you while Mwakinyo is here.
Yeah. Yeah. He's here. He's watching me. Yeah. First of all, I'll thank God for bringing us safely and sound. And good evening to you all. Yeah. This fight, I'm more than ready. You have to know that. That's why they call me soldier. Once a soldier, always a soldier. Maybe it may be good, but I'm more than good. So the fans, they have to come in their numbers and expect the best from the soldier boxer. We are not reaching here. We are going straight to the top. And okay, that's good. I don't want to talk too much. Yeah,
You see a knockout or?
Yeah, when the knockout comes, we will grab it. When it's points, we will grab it. But all I want to say is the promoters, the judges, all they have to be free and fair. Yeah, they have to be free and fair. Thank you all.
You know Mwakinyo?
Yeah, I know Mwakinyo. I know him. I watch him some of his fights. I have been in the UK, some international fight. He's good. But I said I'm more than good. Yes, they have to understand that I'm more than good. I've been watching him, as you know. He's too, you may know me. I've been watching my videos. Yeah, so this is the opportunity, big opportunity for me to showcase my talent. So thank you all.
Thank you very much. We want to assure you that the referee, the judges, all of us, fair.
Okay.
That's our motto.
Okay.
We can't play some tricks.
Okay.
We have to be fair. That's our promise to you.
Yeah, because boxing is business.
Yeah.
And everything must be.
Hassan Mwakinyo. Soldier, umemsikia? Haya.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Awali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, napenda kuwashukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Napenda kuwashukuru Peak Time kwa kunipa nafasi hii leo. Lakini pia kuwashukuru wadhamini wetu wote ambao wamehakikisha wanalibeba hili na linatokea. Hayawi hayawi sasa yamekuwa juu ya changamoto nyingi ambazo zimetokea kwa upande wangu na kwa upande wa promoter, na hata wakati fulani kutumiwa message za vitisho mpinzani asitokee kwenye pambano ili watu kuhakikisha wanaharibu, changamoto za namna kama hiyo. Lakini nilijihakikishia binafsi na promoter alijihakikishia kwamba lazima tutafanya kila namna ili jambo litokee kwa ajili ya kuweka imani za Watanzania na washabiki zetu. Lakini pia na omba ZBC wafanye muendelezo hili swala, kwa sababu nimeona mwamko mkubwa sana kwa Zanzibari, hatujategemea yani hichi ambacho kinaendelea sasa. Nashukuru timu yangu, nashukuru Watanzania wote na watu wote waliokuja kusapoti, ambao wana shauku kubwa na ambao walikuwa wanasubiri atatokea au hatokei, basi wanunue tiketi, mimi nimetokea. Mimi sina maneno mengi sana ya kusema, nafikiri siku ni kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo kwa sababu watu wanaamini uwezo wangu na binafsi naamini ambacho ninacho ndani yangu, inshallah. Go.
Fair. Asante sana. You want me to say what did he say?
Yeah, you can explain to me. But it's so good. Everything is we will go inside the ring.
He said he's ready as a fight and it's going to be a good fight.
Oh, No, no, no. He should not be ready. He should be more than ready. Because me, I'm more than ready.
All right, we will see that.